Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamina wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi tutajifunza dua ya Nabii Zakaria alayhi salam, dua ya Nabii Zakaria alayhi salam. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naam, ndugu zangu watazamaji, dua hii inapatikana katika sura ya 3, Suratu Ali Imrani, katika aya nambari 38, aya ya 38. Na dua hii aliiomba Nabii Zakaria alayhi salam, Mwenyezi Mungu akampa kizazi chema, akampa mtoto mwema. Dua yenyewe inasema Rabbi habili min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu duai. Rabbi habili min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu dua. Maana dua hii ni kwamba Rabbi, Mola wangu mlezi, habili min ladunka, nipe kutoka kwako, dhurriyatan tayyibatan, kizazi chema au watoto wema, innaka samiu dua, hakika wewe unasikia maombi. Hakika wewe Mwenyezi Mungu unasikia maombi, yani mja wako anapokuomba Mwenyezi Mungu unasikia na unajibu maombi. Ndugu zangu watazamaji, dua hii hata mimi na wewe kama tuna shida ya kizazi, mathalan umo kwenye ndoa, una mwaka wa 3, una mwaka wa 5, una mwaka wa 7, lakini hamjabahatika kupata kizazi, hamjabahatika kupata mtoto, basi itumie dua hii. Amka usiku saa 8 au saa 9, tia udhu, swali rakaa 2. Baada ya hapo soma dua hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa idadi ambayo Mwenyezi Mungu atakuwezesha, kwa idadi unayoweza, na haina masiku maalum, bimaana unaweza ukaisoma mwezi mmoja au miezi mitatu au hata mwaka, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Jalla Thanauhu atakuruzuku mtoto mwema. Au unaweza pia dua hii ukaiandika katika karatasi nyeupe kwa wino wa zaafarani, kisha ukanywa, yani baada ya kuiandika ukatia ndani ya maji, yale maji baada ya kuyayuka ile karatasi ambayo umeandika haya maneno haya, basi utakunywa yale maji kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa imani na yakini ya kwamba Mungu atajibu dua yako. Mwenyezi Mungu atakuonesha maajabu makubwa kabisa na atajibu dua yako, na Mwenyezi Mungu atakuruzukuni kizazi chema. Kwa hivyo baada ya kuyasema hayo niseme wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu zaidi na ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.